Akili na wala sio adabu, ni utovu wa nidhamu. Unaachiwa shilingi 10,000 mwanamke ushukuru. Eti wewe bwana, eti mwanamke unamwachia shilingi 10,000 akupe shukrani kwa siku, unamwachia 10,000. Mwanaume gani ataacha 10,000 nyumbani? Huyu mke unamwachia shilingi ngapi? Kama sio 1500, 2000. Eti. Lakini mke wangu unamwachia shilingi 10,000 na bado atoe shukrani ya kunishukuru. Kweli unamwachia 10,000 haya? Eh?
Sasa mme wangu masuala ya kuongea ndani, huku nje unampa nani faida?
Yaani wewe kwa upumbavu na ufanya na utovu wa nidhamu, bora hii 10,000 nimpe huyu mtoto, malaika wa Mwenyezi Mungu anaweza akashukuru na akaniombea dua, lakini sio kwa ushenzi na kuachia 10,000. Familia gani sasa hivi atakuachia 10,000 na jua kali hili? Eh? Nani atakuachia 10,000? Sasa leo iwe mara ya mwisho nakupa 10,000. Sasa kesho niwe nakuachia 10,000 10 zangu, uwe utoe shukrani. 10.
Eh?
10,000.
Hela si umempa mtoto, mimi nikajua umetoa sadaka ndugu yangu.
Ha?
Mke wangu kachukua kawai sokoni hapo kwenda kuchukua bidhaa.
Sasa la mtoto nyewe mnaenda na sokoni ya nini?
Amna, mimi nikajua umetoa sadaka na Mungu atakubariki sana kwa sababu ukimpa mtoto hela utashushiwa baraka nyingi sana ndugu yangu. Pongezi sana, tunashukuru sana ndugu yangu.
Ndo muile, yani ndo muende na sokoni nataka masadaka. Tabia mbaya. Allah. Allah. Tabia mbaya. Allah. Naenda kazini.
Kwa hiyo hiyo hela kula vipi?
Eti nimempa hela yule pale, eti ametumia hela, amenanili, eti ameenda na sokoni. Kaa wewe.
Kwa sisi tunakula nini?
Tuvumilie tu tufunge.
Eh?
Naenda bwana.
Vipi? Poa, niambie udugu wangu.
Salama, upeki hela.
Umenikumbusha shogangu, nilisahau.
Dada, mtu anatoka leo, shauri yako.
Mume wangu sasa sikiliza. Mimi hela mchezo tangu jana sijatoa. Kwa ngoja nipeleke hela mchezo alafu nitakukuta nyumbani, sawa?
Basi sawa, haina shida.
Shoga yangu twende bora.
Ah, baadaye shemeji.
Unakuwa na wasiwasi gani? Usiwe na wasiwasi, unajua ukiwa na mimi jiamini siku zote. Najua unamuogopa mke wangu, uongo.
Sasa mimi nisimuogope kwa nini? Si mkeo yule jamani.
Achana na yule, ni mpuuzi. Kwanza sasa hivi namtafutia sababu yoyote nije nimtimue tu. Namtimue alafu nakuweka wewe.
Alafu ukimtimua.
Nikimtimua sana anaondoka zake. Yaani wewe ndo unakuwa mke wangu, mama watoto, na jinsi ninavyokupenda si unajua.
Habari.
Ah, ndugu yangu, vipi?
Nawaona. Nawaona.
Ndio tunajua unatuona.
Nawaona. Na mke wangu nimepishana naye hapo njiani na mke wangu anakuja. Wewe bwana, wewe wapi? Ah, hebu ngoja kwanza. Sijaelewa. Wewe unachokiogopa ni nini yani labda? Msogelee tu. Unachokiogopa ni nini labda?
Mke wangu ndugu yangu namjua mwenye ni mtata. Akija hapa anaanzisha timbwili mimi nazalilika ndugu yangu.
Yaani wewe mkeo kumbe anakupelekesha akili, bongo lala yako inapelekeshwa na mkeo.
Wewe mke wangu simjui wewe, mpuuzi nini? Wewe unataka masiala wewe.
Sasa mimi mke wangu anaweza akaniona tena na mwanamke nimekaa naye hivi na kusiwe na shida yoyote. Tena sana sana dada yangu akiniona nimekaa na mwanamke kama hivi, akaniuliza, "Mume wangu vipi? Ni wapime ugali wote wawili na mgeni au?"
Yaani mkeo yule.
Mke wangu huyo.
Wewe na masiala wewe.
Sisi wanaume marijali tunapocontrol wanawake, unajua tena. Wanaume marijali tuna control wanawake, ni ile kusema unaona? Sasa anaanzaje?
Hawezi kunipiga.
Anaanzaje? Hawezi. Yaani hawezi hicho kitu.
Wewe ni mpuuzi, hakuna kitu kama hicho. Yaani mke wako ukute na mwanamke afu wewe chizi unaniektia, nishajua mmepanga njama nije nifumaniwe, sitaki, natoroka.
Hey, sikiliza. Sikiliza, mke wako na mke wangu hapo njiani wanakuja. Wewe nipishe mimi uniigize kama ndo bibi wangu mimi nimekaa naye hapo. Wewe kaa tuko pembeni hapo. Alafu akitukuta utaona mke wangu atakachosema. Yaani yeye mwenyewe atashangilia.
Ngoja tuone.
Tu hapa.
Tushuhudie jitu la fumaniwa leo.
Yaani hapa
Anapigwa mapanga.
tunaigiza kama mimi na wewe wapenzi, ushaelewa?
Mimi naogopa.
Usiogope, lakini si utanikubalia kweli.
Wewe mbwa.
Eh?
Mke wako anajua anakuja.
Wewe tulia, tulia. Fanyeni kama mjawaona, yani fanyeni kama mjaona kitu hivi, kama hamna kitu yani.
Kwa hiyo.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Historia fupi ya marehemu ni kwamba marehemu alikuwa ni mbishi na ni mpenda sifa. Kila tukimwambia hatuelewi. Hivyo imempelekea mpaka amepigwa na kitu kizito. Mbwa yeye. Kwa hiyo poleni sana wafiwa.
Allah! Allah! Allah!